Miaka mingi, na mimi naona wewe ni kijana tu mmoja mdogo, unajua Bwana. Kwa hivyo hata Sauli alikuwa anafanya nini? Ana tu kama concert vile atainuliwa hivyo na Goliath na angushwe chini. Bwana atukuzwe. Lakini kumbe Daudi alikuwa amejifunza vita kule malishoni alipokuwa akilisha kondoo za baba yake. Bwana asifiwe. Na hapo ndio alikuwa anamenyana na hawa simba. Bwana asifiwe. Na anatoa mtoto wa kondoo katika kinywa cha nani? Cha simba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa akasema sio huyu tu, mimi vile unaniona kijana mdogo, vile unaniona Saul, mimi nishawahi kuua hata lion. Sikukubali hata wakati mmoja mbuzi ya baba yangu ikufe. Nilikuwa nachukua hiyo lion naipanua mdomo hivyo, natoa kondoo kabla haijakufa. Bwana asifiwe. Si ni sweet, sweet story sana. Bwana asifiwe. Ya ushindi wa nani? Wa David. Bwana asifiwe. Na huu ushindi utatusaidia. Bwana asifiwe. Sasa vita ya kwanza ambayo unafaa kushinda kabisa kabisa na sio rahisi, Bwana asifiwe, ni ya kwenu nyumba. Bwana asifiwe. Ama kwenu, ama umetoka wapi? Hata kama ni State House, kuna kila mahali kuna vita za huko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vita ya kwanza ambayo unafaa kushinda, Bwana asifiwe, ni ya kutoka kwenyu nyumba. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Daudi alikuwa anapigania watu wao kwa njia gani? Hiyo vita ya kwao alikuwa anapigana aje? For one, tuelewe kwamba na tusikizane kulingana na Biblia. Baba yake alikuwa Jesse, si ni ukweli? Baba yake alikuwa Jesse na Jesse alikuwa just a farmer. Mkulima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizi mbuzi ambazo Daudi alikuwa analisha ndizo zilikuwa sana sana income ya hiyo family. Kwa hivyo mtu ndiposa asome vizuri ndebo liengienjirio. Bwana asifiwe. Hapo kama sasa because kwa sababu hata sio rahisi, sio lazima pesa ihitajike na kuna mahindi ama mbosho ama waru zinaweza kuwa kwa shamba bado mbichi na kuna pesa inahitajika. Kwa hivyo ndiposa wapate pesa, walikuwa wanaangalia nini? Kondoo. Bwana asifiwe. Na sasa hizi kondoo zilikuwa zinalishwa na nani? Na David. Bwana asifiwe. Kwa hivyo David alijaribu sana kupigania baraka ya familia isiweze kuharibiwa na adui, na ndiyo simba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana kama vile umeokoka, jaribu kupigania familia yenu. Bwana asifiwe. It is very bad and very shameful. Bwana asifiwe. Ukiwa Nairobi unakula vizuri, unavaa vizuri, na wazazi nyumbani wanakunywa ndufia. Is it normal? Nataka tuongeleshane kama waboeka. Mbinguni bado tutaenda, hata nikuja nimwambie twende Sayuni, Sayuni tutaenda, lakini pia inaenda mbinguni inaendwa na condition. Bwana asifiwe. Ni vibaya sana. Si unaona Daudi pepo ambaye amesimama, hizi vitu ambazo anaangalia zitasaidia hata akina Eliab na akina Shama, kwa sababu hizi ni za baba yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi alihakikisha brother yake, brother zake, we don't know whether they had a sister, but Biblia huwa inasema seven sons. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi alikuwa anahakikisha ya kwamba atalinda hizi vitu na uaminifu. Alipokuwa akienda malishoni, hakuwa anaenda kukaa chini kwa nyasi, alikuwa anaangalia ni wapi simba inaweza toka ikuje imalize hizi vitu. Bwana asifiwe. Anasimama hapo, Bwana asifiwe, na anamenyana na hiyo nini hiyo simba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vibaya sana uwe umebarikiwa na hushughulikii watu wenu. Bwana asifiwe. Uwe umebarikiwa kama mtoto na mzazi anapata shida na uko na majina makubwa na mambo makubwa. It is very bad, hata machoni pa Mungu ni vibaya sana. Watoto mko hapa, mundu wothe witanaga baba na mami handu, munisikize vizuri, ni ũru mũno. David was the youngest na alipigania familia ya na akapigana hizo vita za kumaliza umasikini kwao, si ndio? Kwa sababu Daudi nafikiri alikuwa anasema hizi kondoo zikienda, kila simba na awe akikula moja kwa siku ziishe. Sasa baba yangu sijui atalea hawa, atatulea namna gani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuwa anahurumia mzazi. Bwana asifiwe. Ni vizuri sana kuhurumia, lazima upigane vita ya kushughulikia watu wenyu. Bwana asifiwe. Hata sio vizuri, na naomba mnisamehe kama kumewahi kuwa hivyo. Si vizuri uchukue sister yako uende umwajiri, kazi yake ni kukufulia nguo na kupikia watoto wako, na uko na uwezo wa kuchukua 20K umwekee kazi na yeye ajisimamishe, si ndio? Na mũraigua rĩrĩa ndahunjĩria gĩkũyũ na guoka gĩthweri maugaga matiranyita na wauma harĩa mburoti ũraria na thweri.
Bwana asifiwe. Niĩ nginya ngamaka gũthiaga atĩa tondũ waria Gĩthweri maikaraga ũguo. Ukiongea Kikuyu, amen. Huu ni roho mũru na itashindwa katika jina la Yesu. Kwa sababu hii kanisa inaenda mbali na hatutahubiria Wakikuyu peke yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi alipigania familia yao sana. Si mnaelewa hivyo? Si neno la Mungu limetuambia? Kwa hivyo hata wewe pigania familia yenu. Si ni vibaya sana ukiwa Nairobi. Surely unakaa self, unafanya mambo makubwa na mama yako anapimiwa mafuti hivi 2 3. Hiyo ni mbaya. Maneo. Na ujue whatever you sow, kama husaidii mzazi unafikiri utasaidiwa? Ngai ndangĩtĩkĩra. Hawezi, kwa sababu hata wewe husaidii wazazi. Bwana atukuzwe. Kama huheshimu wazazi unafikiria utaheshimiwa? You will not. Utapata watoto ndio, lakini watakuwa wakikushikia hapo kakiwa class 3. So kale makuga niki rĩu mwathani, hata uende kwa pastor mgani, chochote upandacho ndicho utavuna. Bwana asifiwe. Na ni nini unapanda saa hii? Ndio tunaelekea Christmas. Ni kuchukua pepo mzunguke katika mbuga za wanyama zote, katika hoteli zote. Bwana asifiwe. Sikatai baby pelekeweni, lakini wakati unapelekwa mzazi akuwe amekula. Are we together? Ngai naye kwa kũrĩ andũ akũrũ nacio nĩo ndĩrona ta mangĩrandeithia na kuga amen. Tondũ ndĩrahunjĩria andũ ethĩ, Mungu tu anisaidie. Ngai nĩanjĩkĩre hinya arĩ we. Bwana asifiwe. Lakini wacha nikuambie, pamoja na mimi kufunga ndio ubarikiwe. Kama husaidii wazazi, it is all in vain. Bwana asifiwe. Mano tũhũ wa tũhũ. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo it is your heart. Na nyinyi ambao mmeolewa, ti ũtinda ũgĩcugurĩka nĩkĩ mũciari arekĩrwo, akomire nda ya mũtumia ũcio. Mũthuri ũcio nĩwe wahũthĩkire nĩgetha mwana ũcio ũrona mwĩnake hau one. Bwana asifiwe. Hata wewe mwenye umeoa, Bwana asifiwe. Wacha kushughulika ni nini hiyo bibi yako anatumia mzazi. Kama hakungekuwa na mzazi hungemjua. Ũngĩamũrutire kũ? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana tuwe kama, na ninaomba Mungu roho ya Daudi ishuke juu yenu, ndiposa muweze kubarikiwa. Imagine mwaka mzima mumeishi na pastor na amekuwa akiwaambia God bless you. Kuna baraka ingine ambayo umebakisha ya mzazi kusema God bless you. Hiyo hutapata kwa pastor. Hata ukifanya nini. Kuna baraka ya mzazi, kuna ya Mungu, kuna ya spiritual parent. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yangu umepokea mwaka mzima. Si ujaribu sasa upokee ya mzazi. Bwana asifiwe. Si ya Mungu nayo umepokea kwa sababu umemtumikia. It is your high time sasa. Bwana asifiwe. Kuwa kama Daudi, shughulikia familia yenu. Ni vibaya kuwa na viatu 10 na ndugu yako anaenda na imefungua mdomo hivi. Samaki. Bwana asifiwe. Sio vizuri. Ona ko ni urona to gutambũrwo tondu wainuka ni marona makara mothe ri. Maitho-inĩ ma Ngai, you are a failure. Wewe ni failure. Bwana asifiwe. Kwa sababu Daudi hakuwa anashughulikia hizi kondoo kwa sababu alikuwa zinamsaidia yeye peke yake. Bwana asifiwe. Ama kuna watu wamekosana na wazazi hapa? Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mzazi ni Mungu wako wa pili. Mũciari nĩ Ngai waku wake. Na uwezi badi, uwezi rarua, hata ukirarua hiyo karatasi ama ukifika kwa hiyo verse unaruka, it will remain there. Ndiposa ikuhukumu siku ya mwi. Hii andũ nĩmegwĩtĩkĩra kũhoya na nĩguo ndaria ndeto itaramakenia. Bwana asifiwe. Mũciari arĩra na ng'otha nĩwe ma ona ũngĩkorwo na connection ihana atĩa, it is in vain. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Na hiyo ni Biblia. Bwana asifiwe. Kama vile umekuwa ukiniletea Pastors Day hapa, sasa anza kujitayarisha. Disemba enda nyumbani. Enda nyumbani. Na mkumbuke kuna wale ambao tunafikiria saa hii Kimani makwa mamie homa. Tutungiranyitana moko tukamumirira. Tukamwira twi murango-inĩ. Wewe ambao uko na mzazi, wacha mchezo. Wacha mche. Enda mtembelee, mpigie simu, muongeleshe vizuri. Bwana asifiwe. Daudi alipigana hiyo vita ya kupigania familia ya sacrifice for your family. Bwana asifiwe. Enda kwa maombi, ambia Mungu, ndugu yangu vile ninamuona mimi baba, sitaki kuona hii aibu 2024. Mbariki, na kama umebarikiwa nyosha mkono wako ndiposa aweze kuinuka.
Bwana asifiwe. Dada yangu vile namuona, hii sio jambo mzuri. Mimi Mungu umeniinua, naye dada yangu ako pale chini kabisa. Baba, naomba unisaidie, nipe ngiri hata kama ni tano, nimwekee hata kama ni kibanda, na yeye ainuke na akuje Nairobi. Ndio wakati wa kwenda nyumbani Christmas, hata mama yetu anasema ciana ciakwa nĩ iro. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Tuko pamoja. Kuna mmoja ameachilia mzazi. Is there any? Enda ubadilike. Ndio cenjie. Bwana asifiwe. Ndio tondu nĩ tũkũhoyanga. Utakuja tuanze maombi ya kufungua mwaka na things will be worse than today. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩrona no kũrĩ andũ ndĩrahinga, no niĩ ngũtũra njaragia ndeto cia ma to Ngai augire pulpit ĩno nĩ mũira. Nĩkauga nĩ ndaugi. Sasa wengine wameblame makanisa ni kushift from this church to the other, lakini ni laana imewafuata ya wazazi. Sasa ni pastor gani atakutoa laana ya mzazi? Who is that? Hata ukienda kwa mganga ni pastor aliandika Biblia. Kwa hivyo hana uwezo wa kukutoa laana ya wazazi. You shall go back to the parents. Bwana asifiwe. Na mshikamane na muongee, mkue kitu kimoja. Bwana asifiwe. Ndiposa sasa wewe uwe deliverer wa familia ya nini? Yenu. Bwana asifiwe. Si ni vizuri hivyo? Imagine ukitoka nyumbani na kwenyu Nakuru, Mombasa ama mahali umetoka, ukuje Januari tuanze mwaka, tuingie maombi ya kufungua mwaka ukiwa umebarikiwa na wazazi. Sasa na mimi nizidi kuambia Mungu, naomba utengenezee huyu njia. 2024 iwe mwaka wake wa baraka. Ni nini itazuia? Hakuna kitu itazuia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi kazi yake ilikuwa nini? Kupigania familia yao. Bwana asifiwe. Na kulinda utajiri wa familia yao usifanye nini? Usiharibiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vibaya sana kucheka mtu wenyu akiwa na shida. Ni ũru mũno. Ona kũhingũra kanua ũguo heane thĩna wake. Bwana asifiwe. Wewe ndio unafaa kusimama kwa hiyo pengo, wewe ndio unafaa kuaibika zaidi. Bwana asifiwe. Hata kama ni mzazi ako na shida na wewe uko sawa. Bwana asifiwe. Unafaa kuwa shameful sana. Bwana asifiwe. Akiwa na shida hiyo. Bwana atukuzwe. Unajua, acha nikwambie jambo lingine leo, na ninaona hii itaharibu sana na itatengeneza. Hata ukiolewa kwa familia ambao wako na ndege kama tano na kwenyu wazazi wanakuliwa na jiggers, unairimeni kuwa wa huko kuu nikuo thakame yaku ĩrĩ kĩ gũkũ mũnyitithanĩtio nĩ wendo na I'm sure inaweza isha ucoke kũrĩa kwa watu wa jiggers, si utoe watu wenyu jiggers ĩtiwe ũrute andũ anyu ndutu. Bwana asifiwe. Haiya, nĩ ciũmbũkaga, nĩ ciũmbũka, nĩyũmbũkaga ona ĩrĩ mbute. Unaona mambo iko sawa sana, alafu inaanguka bila maba. Bwana asifiwe. Wazee nimeharibu ni ndinauga airĩtu matumia matware indo kwao, no nĩ wega ku balance. Si ni vizuri ku balance? Si ni vizuri hata watu wanaongea wanasema tuko na ngiri 4 hapa sasa, tutafanya nini? Tutatuma kwenyu mbili na tutume kwetu mbili, because tuna need hiyo baraka ya kwenyu na tuna need ya kwetu, kwa sababu tuko na watoto wamechangamanya hizo damu mbili za saidi hii na saidi ile nyingine. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Daudi kwa hivyo alipigania familia yao. Bwana asifiwe. Kule malishoni Daudi alijaribu sana. Bwana asifiwe. Na ujue wakati unapigia familia yenu kuna mambo ambayo inaweza kukurudia mabaya sana, kwa sababu shetani yako kazi. Daudi amesema ya kwamba ati wakati simba alikuwa anakuja kunyemelea kondoo, kuna wakati simba ingemrukia. Do you hear that? Mmesikia hiyo? Ati kuna wakati simba ingeachana sasa, kwa sababu ya hasira ilikuwa imetarajia kukula kondoo na imekatazwa, ingemrukia nani? Daudi. Bwana asifiwe. Lakini Daudi alijihadhari sana na nini? Na injuries. Bwana asifiwe. Usikubali kuwa na majeraha ati kwa sababu mtu alifanya nini wa familia. Just forgive. Ati mzazi aliongea vibaya. Kuna jambo moja na anko ya kina chairman alisema hapa, gutire muthenya ona ũmwe ũgatuĩka nĩwe ũciarĩte baba wanyu na mamu wanyu, ũkũri nginya thĩ yathira, ũkũrimaini we nĩ gũciarwo ũciarĩ, aongee asiongee, we tiwe ũmũciarĩte, we nĩ gũciarwo ũciarĩ. So the best thing ni kufanya nini? Ni kufunga masikio na kuachilia. Bwana asifiwe. Na kukua na moyo safi, kwa sababu we unajua unaangalia future, urarora haria kabere uria ciana ciaku igagũtwari tondu igagũtwarithia o gakinya gothe ũtwarithĩtie mũciari, gũtirĩ ona kamwe ũkarũga tũkinya tũu tuothe nĩtuo ũgeka atĩa? Si ni vizuri tujihadhari? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri.
Jihadhari kutoka kwa majeraha. Ndio unaweza fanya familia vizuri wakufanye vibaya, hiyo haijalishi. Si unakumbuka hata tu ukiteremka hapo chini utapata ndugu ya David akimuuliza, umeacha uto tukondoo twa baba, najua kimbelembele yako, umeacha hizo kondoo kidogo zetu na nani? Bwana asifiwe. Hayo ni maneno mazuri, lakini si unajua wakati Daudi alikuwa anakutana na simba hawakukuwa pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hajui kama kuna cost ambayo David amefanya nini, amepay. Bwana asifiwe. Hata wewe gharimika ya kutosha kwa sababu ya familia yetu. Bwana asifiwe. Ni vibaya sana kupiga darama, tupige darama mwaka nenda mwaka nenda. Bwana asifiwe. Na huitishi hata ndugu yako, dada yako, mama yako. Bwana asifiwe. Humuitishi katika ufalme. Si ni vibaya? Ni vibaya sana. Bwana asifiwe. Simunisaidie kusema amen hata kama hufurahi. Today na nimekukubalisha pretend. Nindagwitikirio pretend. Uga amen yako pretend niguo njikire hinya. Mimi najua hii injili si ile yenye ungependa, lakini just pretend unitie nguvu. Kwa sababu sitakaa hapa, sitaondoka. Lakini hii neno ningetaka, kwa sababu kama mchungaji unafikiria huwa nasikiaje mshirika akiniambia vile kwĩ pastor ndĩraigire kawĩra ndiramenya nĩ atĩa rĩu nĩ karathirire, pastor ndĩreretwo thiĩ handũ hana kwĩna njĩra ngĩkinya gũtirĩ njĩra. Sasa mimi napigana na shetani, na shetani yako Mombasa, hayuko hapo. Ile kitu yenye iko hapa ni laana ya mzazi na maneno ya mzazi. Sasa unafikiria hapo si nitakufia hapo? Na nikio ndĩrahoya ũkĩrĩaga thani ya irio, tondũ ũrĩa wekire na kũrĩa kũrĩ aciari nĩ rĩu ũratindĩkĩra kamuci. Hiyo ni vibaya. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Hebu tutafute baraka. Bwana asifiwe. Tutafute baraka kwa nini? Kwa wazazi. Jambo vita ya pili ni vita yako wewe mwenyewe, kupigana vita zako na kushinda hizo vita. Bwana asifiwe. Upigane vita zako na ufanye nini? Bwana asifiwe. Upigane vita zako na ushinde. Kupigana vita zako ushinde ni kufanya nini? Unapopigania familia, si kuna majeraha ambayo utapata. Bwana asifiwe. Usikubali ujeruhiwe. We just be safe. Kubali kuwa na amani. Bwana asifiwe. Gĩa na thayũ na kila mtu. Bwana asifiwe. Tondu nguraro nĩ nyingĩ mũno makĩria iria ikoraga kĩ andũ ũkĩrũĩrĩra family, nguraro nĩ nyingĩ mũno makĩria. Bwana asifiwe. Si unajua wakati Daudi alikuwa anapigana na hii lion, si unajua lion inakuanga na kucha? Unajua hivyo? Si ingemgwara na abaki na majeraha. Usikubali kuwa na majeraha. Bwana asifiwe. Pigana vita zako vizuri na ushinde. Bwana asifiwe. Vita ambazo zitakuja, hata zikikuja zikiwa zimetoka kwa familia, pigana nazo vizuri na ushinde. Usikwame hapo. Tisiongeleshangi ango wa wapi, anti wa wapi, sijui nani wa wapi. Usikwame hapo, pigana vita ushinde. Bwana asifiwe. Kwa sababu hizo ni vita zako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe bara iria cigũkoraga wewe mwenyewe, rũaga ũkahota. Tigaga kũhotorio na njĩra ya kuga nĩ ndagurarire, nĩ ndaigua ndĩ mũndũ ngurarĩte mũno, nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũndũ fulani. Wachana na hizo kugurara. Bwana asifiwe. Unajua injuries ni mbaya sana. Injuries zinaweza kukuletea hata delay. Bwana asifiwe. Na injuries zinakuanga kwa njia nyingi sana. Bwana atukuzwe. Unaingia kwa ndoa ukiwa na injury, Bwana asifiwe. Alafu sasa tena unashikana na bwana mwingine ambaye ni hivyo sana, anakutesa, anakuharibia maisha kabisa. Bwana asifiwe. Pigana na hizi vita za majeraha. Majeraha, Bwana asifiwe. Ruirira, ruirira ukoragwo wina thayo, ruirira ukoragwo itarĩ na ũru namo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mambo ya kukupata ni mengi sana, lakini pigana ndio ukae nini? Ukae na usalama na kila mtu. Bwana asifiwe. Si Biblia huwa inatuambia hivyo? Ti kwa kila jambo na kila hali. Jaribu kukaa na amani na kila mtu iwezekanavyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si kupigana, utapigana zile vita huwa zinakuja kukuletea mambo ya kufanya uwe na hasira. Bwana asifiwe. Si utapigana nazo ukuwe na nini? Na amani na kila mtu. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Sasa ningekuuliza ni vita gani imekushinda hapo kwa hizo mbili? Ni namba 1 ya kupigania familia. Bwana asifiwe. Unajua hata ni vibaya sana wazazi kila wakati wanakupigia simu tu akikwambia mambo mazito, mambo mazito, mambo. Hiyo ni vita yenye unafaa kuwa umepigana na ikaisha kitambo. Bwana asifiwe. Na pia ujaribu kupigana vita za nani? Zako. Bwana asifiwe. Vita namba 3 zako si unazielewa.
Hapo hatuwezi kaa sana. Vita zako ni za kuhakikisha huna chuki na mtu, wewe huko bitter, uondoe bitterness, uondoe anger. Bwana asifiwe. Ruthuro, rumena, marakara, matukuya. Bwana asifiwe. Hizo ni vita ambazo utapigana uondoe. Bwana asifiwe ndani yako. Icio nicio mbara ciaku we, vita zako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Hii ingine sasa, vita ya tatu ambayo Daudi alipigana sana na bado tuko katika maandiko ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni vita za sasa za nje. Ukipigana vita za familia ushinde, alafu upigane vita zako wewe mwenyewe ushinde, Mungu atakuaminia kwenda kupigana vita zaidi. Daudi alipigana vita za malishoni akipigania vitu mali za baba yake. Akapigana vita za kuinukiwa na ndugu zake, kuitwa kimbelembele na whatever. Bwana asifiwe. Akapigana vita zake yeye mwenyewe. Alipomaliza sasa, Mungu akamwambia umefika sasa kiwango cha kupigania nini? Taifa la Israeli. Si mnaona akipigania Israeli? Bwana asifiwe. Lakini huyu kijana si ametoka mbali? Oi, unataka kuomba maombi ndenda ikino ndenda kuhoera Kenya. Na ciakwa ni mũciĩ ndũithĩrĩtie, ona ciaku ndũithĩrĩtie. Hiyo ni formula gani unatumia? Bwana asifiwe. Hiyo ni formula, uliza mwenzako, hiyo ni formula gani tafadhali? Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Kuna mtu tunaenda kusaidia watu na huku kwa sababu hawana chakula na mzazi hana. Hiyo ni formula gani unatumia? Which formula is that? Bwana asifiwe. Nataka kwenda kununulia pasta nguo na mzazi wako anaanika pale nje, kukinyesha anasema woi mwathani na nĩngwenda gũthiĩ kanitha nĩ kũma. Hiyo ni formula gani? Bwana asifiwe. Si tuelewane, kuna formula zingine tumetumia ambazo ni mbaya. Bwana asifiwe. Pigana ya familia kwanza, pigana yako kwanza, sasa ingia kwa Kenya. Bwana asifiwe. Si hata Yesu alisema wahubiri Yerusalemu, wakimaliza Jerusalemu waende wapi? Samaria and Judea. Bwana asifiwe. Why are you starting with Samaria and Judea and Jerusalem you are defeated completely? Bwana asifiwe. Kwa nini uende huko mbali na huku Jerusalemu kumeharibika? Bwana atukuzwe. Kwanza tupigane za nyumba, alafu zetu wenye, alafu sasa Mungu atatuaminia ati ya kwamba akikutuma Kitale, njia itatengenezeka. Bwana asifiwe. Akikutuma State House, mambo yatakuwa sawa. Sasa nikuulize, unaona kama tunaweza aminiwa mambo ya nje mahali tumefika? Reke twaranĩrie ndeto cia ma. No ngĩhokerwo maũndũ ma na nja hau tũkinyĩte. Aciari nĩ mararĩra icagi-inĩ, tũtiramarũmbũiya, nĩ tũremereirwo nĩ tũmaũndũ twa atĩ ndĩraiguire atĩ mũthuri arekire, tũrĩ aremerere nĩ ndeto cia mũthemba ũcio, na rĩu tũrauga tũrenda kũhoera bũrũri. Ai, hapana. Daudi hakuenenda hivyo, alianza step by mpaka Mungu mwenyewe akamuinua. Sasa pigania nini? Israeli yote, na akamwangusha Goliath. Bwana asifiwe. Hebu jiulize, ni vita gani ambao hujapigana vizuri? Unajua naongea hivi ndiposa tunaenda kutamatisha mwaka. Kwa hivyo by January sasa ujue nitaanza strategy nyingine ya vita. Nitashindana vita ya kwetu. Na hii mambo ambayo imekuwa ikiniangusha, nina backslide kila weakness za kila aina, hizo nazo nitapigana nazo pia. Sasa Mungu nimwambie sasa niaminie. Niaminie hata kwenda ng'ambo kuhubiri. Niaminie kwenda kaunti nyingine kuhubiri. Bwana asifiwe. Na mambo yatakuwa sawa. Bwana asifiwe. Mumebarikiwa. Sasa ukibarikiwa na neno si ni kubadilika. Bwana asifiwe. Si sasa najua wakati nilikuwa naongea kuhusu vita nini ya familia, najua umerudi kwenyu nyumbani. Wanjiria kuona urauga ni ucenjia nyumba rangi. Na mamu wanyu ni araurĩrwo. Bwana asifiwe. Rangi niĩ nĩngwĩra landlord anjenjerie rangi ũyũ. Mimi nataka cream. Na mamu wanyu ekĩrĩte gĩtangari ũguo nĩgetha ndakonwo nĩ mũndũ ũrahĩtũka ekĩrĩte gĩtanga. Ai, ona ũngĩthioma. Ona ũngĩtũtwara igũrũ no twĩrage Ngai arauga agoka rũciũ. We no ũgatigwo. Tondũ ndĩtĩrĩte gũcia. Na uko na uwe? Bwana asifiwe. Uko na uwezo na ufanyi. Bwana asifiwe. No gũkenia tũirĩtu, gũkenia tũirĩtu, na kenia tũirĩtu, na kenia tũirĩtu. Na ukipeleka mũirĩtu kwenyu, unatangulia kwenda mbere nĩguo ũteme mũtaro.
Ũraikũrũkagia maĩ makaingĩra riko kwanyu huru makahoria mwaki. Hiyo haitusaidii. Hakuna mahali tunae. Bwana asifiwe. Vijana hapa, niinulie mkono kijana mwenye hapo hapa. Nĩmahikania ndagĩka ĩyo ndaria. Nĩmahikania. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Je, ukipeleka msichana kwenu wiki ndũngĩonania tiga kĩa baba wanyu na mamu wanyu atĩ kariko karĩa nĩ ndakire nini ndekeire mathiũ kuna kitu ndũgathiĩ gũtuonia cia baba wanyu tondũ nĩ njũĩ nĩ marĩmĩtie mabuti na makehinyĩrĩria ũrĩa ũgũkũ bouncer. Usituonyeshe hiyo. Bwana atukuzwe. Hata wewe msichana ũkĩrehe mwanake kwanyu gakirathi kau ũrĩa kũmwĩkĩra maĩ nako rĩ ũrĩa wauma na kamwe na thome surely no bundles, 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 bundles. Bwana asifiwe. Hebu tusimame, sitaki kukosea mtu asubuhi ya leo. Tuambie Mungu atusamehe mahali hatujatendea wazazi vizuri na atupe nguvu tusaidie wazazi. Tuambie Mungu atusamehe mahali tumekosa kushughulikia weakness zetu, vita zetu wenyewe imetulemea. Na ndiposa sasa tuambie Mungu next year tuaminie mataifa, tuaminie counties zingine. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Rĩu hau ũgĩkinya kwĩra Ngai ũguo no nginya ũkorwo ũrũĩte na iconoko ciothe cia mĩthemba iria irĩ bamĩrĩ-inĩ. Bwana asifiwe. Ona iria irĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana atukuzwe. Ũcoke wĩre Ngai rĩu ndũma ngere andũ nĩ ũhonokanagia, ndũma ngere andũ nĩ ũteithanagia, ndũma ngere andũ nĩ wohoranaga. Bwana atukuzwe. Lazima tufanye nini? Tutangulie hapo. Bwana asifiwe. Goshaga.